Zuchu na wakumbusha, Diamond nawe Zuchu na wakumbusha, kumbuka Sodoma na Gomora wote walikwisha. Kumbuka Sodoma na Gomora walichoma moto kwa kukataa kutubu, wakafata ya dunia, wakaisifia dunia. Harmonize na wafuasi wako na wakumbusha, Alikiba na wafuasi wako na wakumbusha, kumbuka Sodoma na Gomora wote walikwisha. Kumbuka Sodoma na Gomora walichoma moto kwa kukataa kutubu. Waliimbia mapenzi badala ya Mungu, waliyasifu mapenzi badala ya Mungu, walitumia sauti za kusifia dunia, walitumia vipawa vyao kuwapotosha watu, walitumia vipawa vyao kuisifu miungu, wakamuacha Muumba wao, ndiye aliyewaumba. Matokeo yake walilia, na watoto wao walilia, wakiwa motoni walilia, walijilaumu walilia, matokeo yake walilia. Kina Diamond mrudieni Muumba wenu, kina Harmonize mrudieni Muumba wenu, kina Alikiba mrudieni Muumba wenu, kina Rayvanny mrudieni Muumba wenu. Hizo sauti mwimbieni yeye Mungu, hizo sauti aliwapa kwa ajili yake, hizo sauti mwimbieni yeye Mungu, hizo sauti aliwapa kwa ajili yake, mrudieni yeye.
Yeah, amen, hallelujah. Yeah, amen, hallelujah. Yeah, amen, hallelujah. Yeah, amen, hallelujah. Anakuja Yesu. Yeah, anakuja Yesu. Yeah, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Oh, kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwamba huyo ndiye Bwana. Yeah, anakuja Yesu. Wapendwa, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Yesu anakuja na mawingu. Yeah, kila goti litapigwa. Yeah, amen, amen. Amen, amen, amen. Ni kweli ilitabiriwa kwamba hakuna pigo wala tukio ambalo litawashitua wanadamu. Kila uchapo watazidi kuwa wabaya, hakuna tetemeko litawashitua, hakuna mafuriko yatawashitua, hakuna maporomoko ya udongo yatawashitua, hakuna aina ya vita itawashitua, hakuna.
Kimbunga kitawashitua, watasema ni mabadiliko ya tabia nchi. Vimbunga watavipa majina, mala Hidaya, mala Jobu na majina mengi watakayovipa matetemeko yatakayotokea. Yote watayapa majina. Zitatungwa sheria mbalimbali za kudhibiti watu kutenda mema ama kukosoa ama kupinga ubaya na uovu utakaotendwa. Sheria hizo zitasema usitaje jina la mtu akifanya ubaya wote, hasa mwenye cheo au mali, ila kumusifia tu. Takayejaribu kuwa mwema au kupinga uovu utashambuliwa na watu wote, wakisema una hekima, unajifanya mtakatifu ama mkamilifu peke yako. Hapo jela inakuhusu, ama kipigo, matusi na kifo. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni. Utake usitake, upende usipende, nasema nakuja Yesu, nasema nakuja Yesu, anakuja kumulipa kila mtu alilolitenda. Oh, kumulipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Anakuja Yesu, anakuja Yesu kumulipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Anakuja Yesu, anakuja Yesu, anakuja Yesu, anakuja Yesu. Na kama ilivyo kuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina na gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na hali kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote, wajanja wote na macheki bobu wote, watawala wote na matajiri wote, masikini wote na wazuri wote, waliokuwa na malengo ya kupanda cheo, kupata pesa ama kusafiri, wote malengo yao yakafia hapo. Ndivyo ilivyo hata kwetu. Sasa ni malengo mbele, wanajenga.
Tajirika, ushoga, ubaya, uovu naenea kwa kasi, wahubiri wanaona utajiri, cheo, magari, watoto na wachumba.
Weka na sigara, weka. Ni biashara.
Hey, amen, hallelujah. Hey, amen, hallelujah. Hey, amen, hallelujah. Hey, amen, hallelujah. Yeah. Useme Mungu hayuko,
Huyo Mungu unayemtetea sio baba yako na hayupo.
nayo ilitabiriwa kwamba watasema Yesu naye ni muongo, kwani alisema atakuja, mpaka leo hajatokea. Watu watajikinai, kila mmoja atajifanyia takalo, mwenye kuonea kuumiza watu, mwenye kuiba ndiye ataonekana.